Unaambiwa sasa hivi Instagram imeonekana kunoga na kila mtu ameweza kuweka bando lake vizuri na pia kuweza kuweka notification on, lakini pia usisahau kuweka notification on ndani ya Mtoto Media kupata habari za kijanja na habari za mastaa. Sasa katika habari ya sasa hivi nayokuletea ni kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond kumpa wakati mgumu Zari the Boss Lady. Unaambiwa kwamba Zuchu wengi wanafahamu kama Zuchu lakini jina lake ni Zuhura, pamoja na Diamond juzi walionekana wameelekea pale katika hoteli, lakini pia wakiwa pamoja wakipata dina, chakula cha pamoja. Lakini pia tunaona kabla hata hawajafika hotelini walipanda gari la pamoja Rolls Royce ambayo tunaona ni mali ya Diamond, ambapo tunaona pia rangi alichaguliwa na Zari. Kwa hiyo tunaona Zuchu amepanda gari ambalo Zari kwanza alikuwa amemshauri Diamond aweze kulichukua, ni rangi ya gari ambayo Zari alikuwa amemshauri Diamond kuichukua. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona status zote za Diamond pamoja na Zuchu, tunaona zote zinaonyesha location moja, au sio? Lakini pia tunaona walikuja na meneja, lakini baadaye mwisho wa siku wakarudi peke yao. Sasa baadaye sasa asubuhi tunaona Zuchu aliweza kuweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona wengi wanasema kwamba Zuchu bwana ni kama alikuwa amechoka. Yani jinsi ambavyo anaonekana ni kama amechoka, amechoka kwa shughuli ya usiku. Unaambiwa kwamba mambo yalikuwa moto moto, mambo yalikuwa ni fire. Mwingine akisema kwamba hata sura inaonekana kama umechoka, mama kapumzike dada kitu. Sasa hii ina maana gani? Ni kwamba baada ya kutoka pale katika hoteli tunaambiwa kwamba walienda kupumzika sehemu moja, na kama unavyojua bwana Simba waga na masiara kabisa na au unapo swala, na hii ni kawaida ya Diamond kwa sababu tunaona kuna tetesi za kutoka na warembo wengi. Kwa hiyo tunaona hili jambo kwa kweli kwa Diamond huwa halina mzaha hata kidogo. Mmoja kaandika wivu hadharani, shida yangu kope, akiinua mkono zajibandika kwa mkono, edit au sio? Mwingine akasema kwamba Zuchu kachoshwa na Kitu ya Diamond. Unajua kuna ngoma yake mpya inaenda kwa jina la Kitu, na kama unavyojua kabisa kwamba katika record ambazo zimebamba sana ni kuhusiana na ngoma mpya ya Zuchu inaenda kwa jina la Kitu. Sasa ni kitu gani hicho? Ndio hivyo tena kapiwa na Diamond. Sasa mmoja akasema mwenzangu jamani, kuna watu wana sura mbaya duniani. Zuchu mbona mzuri sana? Anasema sawa, ila kaedit kazidi kuedit. Mwingine akasema punguza. Mwingine akasema kwamba ananyanduliwa na dai lazima azeeke. Sasa ukiachana na hizi comment, tunaona watu wameponda sana, shambulio sana na maneno na kuhusiana hivyo basi ni kama mambo yanazidi kuwa moto. Sasa tunaona kwa upande wa timu Zari, au sio? Yani Zuchu pamoja na Diamond ni kama wanampa wakati mgumu sana bibi Zari, kwa sababu tunaona yeye ndiye alikuwa amepewa nafasi na pia yeye ndio anaonekana na nafasi kubwa sana katika moyo wa Diamond. Sasa tunaona wenyewe wanajaribu kuposti picha, posti tofauti tofauti, na tunaona kabisa kwamba hata siku yenyewe waliumia sana kuona ni jinsi gani ambavyo Zuchu ameweza kumpindua Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba wameumizwa sana na hichi kitu, lakini ndio hivyo, inabidi wazoee. Na tunaona ameandika asante studio, na pia wanasema kwamba wanashaka sana, inaweza isiwe kiki ikawa ni kweli, afu si itakuwaje, kwa sababu wanaona ni kama mauzauza, watu wanazidi kuzungumza sana kwenye mitandao, lakini wenyewe wanasema kwamba Zuchu bwana ameamua kuwakomesha, au sio? Na tunaona picha nyingine, tunaona wana pretend kama waumie, lakini ndio hivyo, sindano inazidi kushuka. Mmoja kuna posti moja kaandika Diamond huyu aoe. Sasa wale walioenda kujaza itakuwaje? Ukweli uchawi upo. Anasema kwamba wewe ni uchawi upo. Hapa anamaanisha nini? Kwamba Zuchu anatumia ndumba.
Anatumia ndumba kwelikweli, na ndumba yake kwelikweli imeonekana kunasa vilivyo barabara kwa mzee mzima Diamond, na pia inaonekana kabisa wanaponda figa za Tanasha pamoja na Hamisa na kusema kwamba waache waende huko Dubai na au Uturuki, lakini sasa tunaona Romy Jons kamuita Zuchu bi harusi. Sasa maana yake nadharia ni nyingi sana kwamba inawezekana Zuchu akawa ni bi harusi. Sasa tunaona hii ni kiki, na pengine hapa inaweza ikawa wakarelease project mpya ambayo inaweza kuwa favor both Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu chochote watakachokifanya sasa hivi itakuwa ni moto, na inaonekana kabisa kwamba Zuchu akitoa ngoma pamoja na Diamond kwa kipindi hiki inaonekana kwenda mbali, kwa sababu tunaona hata Mama Dangote anasema no, mama yake Zuchu, Mama Zuchu Khadija Kopa anasema kwamba Diamond hili ni biashara yake, yani Zuchu ni biashara yake na amemsaini pale WCB na Diamond anachukua pasenti zake. Kwa hiyo mambo ya mahusiano hayo hayapo, lakini issue hizo za Zuchu pamoja na Diamond ni vitu vidogo sana, kwa sababu yeye alikuwa na kiki kibao kubwa kuliko hata hizo. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana kitu kama hicho, kwa sababu pia Zuchu ashamwambia mama yake kwamba yeye anamheshimu sana Diamond, lakini pia Diamond anamheshimu sana, na hata siku moja hajawahi kuambiwa vitu vya hovyo na Diamond. Kwa hiyo alishawahi kwenda kwa mama yake kwenda kusema kwamba azikatae hizo tetesi anazozisikia kutoka kwa watu, na Diamond anamheshimu sana na anampenda sana kama mdogo wake. Kwa hiyo mama yake anasema kwamba wewe pambana, lakini sasa upande wa pili bwana, familia ya Diamond ni kama inachanganyikiwa kwamba mbona kama wapigwa na kitu kizito kichwani na hawajategemea kuona Diamond akiwa katika skendo kama hizi. Na tunaona hii ni habari kubwa sana, na tunaona hata Mama Dangote ni kama anakwepa hivi, anakwepa au sio, anakwepa kuhusiana na issue nzima ya Diamond pamoja na Zuchu, na pia inaonekana ameshaanza kuweka fitna za hapa na pale, mara anamuita Zari waende Serengeti, mara anamuita Esma Platnumz, lakini pia inaonekana kabisa kwamba hii issue ya Zuchu pamoja na Diamond ni kama imewaharibia, na kwa kuwa wako naye karibu, basi atakuwa na nguvu hata ya kuweza kuwa tena, anaweza kawa hata na kiburi. Ndio kitu ambacho naona Mama Dangote inaweza kuja kuota mapembe, na mwisho wa siku Zuchu akamjibisha Mama Dangote au akafanya kitu ambacho kiukweli inaonekana kabisa pengine Mama Dangote akakosa uhuru kwa mtoto wake, kwa sababu tunaona Zuchu endapo akimkamata kweli kweli Diamond, basi inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote yupo hatarini pia kupoteza wadhifa katika Wasafi Company. Drop comment yako, hakikisha una subscribe, share, like and comment.